Uliitishwa mkutano wa kijiji kizima, kwa sababu alikwisha toa ahadi kwamba kila atakayefika pale atapewa shilingi 2,000. Nilishangaa kuona hata wazee wengine sijawaona hata mara moja. Mimi kwangu Njombe, lakini niko hapa sasa mwaka wa saba wa nane huu. Nilishangaa kuona hata wazee wengine hawajawahi kutoka kwenye mikutano, lakini siku ile walitokea.
Kwa shilingi 2,000.
2,000. 2,000 kama 2,000. Sawa. Ikapita. Baada ya kupita hilo, ikaonekana vijana tukachachamaa kwamba ile ardhi bwana itakuwa ni mali yetu, haiwezekani. Mkuu wa wilaya alikuwa somebody Sabaya. Sabaya. Ndio yule aliyeitisha tena kikao kingine, ikaonekana kwamba wazazi wetu walikwisha kukosea, sijui kwenye 1990 hivi wali 92 walisaini ule mkataba bila kufanya nini, bila kuelewa matukio yake ya baadaye itakuwaje.